Kwa hapa sisi tulipo hatuhitaji kuangalia matokeo ya timu nyingine yoyote. Tunahitaji kuangalia biashara yetu sisi na Algeria tunaimalizaje kule ugenini. Kila mtu anafahamu quality ambayo waliokuwa nayo Algeria, aina ya wachezaji ambao wanaunda kikosi chao, kina Mahrez zao, kina Islami, ni wachezaji wakubwa kweli kweli. Wakiwepo uwanjani wale, hakuna namna ambavyo watakuwa wanataka kudisappoint mashabiki wao, hakuna namna ambayo watataka kushusha professionalism yao. Lazima tu kuna ule uprofessional watataka kuonyesha, watataka kuutendea haki mpira wa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwetu ni namna gani ambavyo tutakuwa discipline sana, namna gani ambavyo tutajaribu kupunguza makosa, manake kwenye mpira kufuta makosa 100% ni ngumu sana. Sidhani kama hicho kitu kinawezekana. Dakika 90 binadamu wewe useme usikosee hata mara moja inakuwa ni ngumu, lakini
Itakuwa uongo.
kwenye mpira kitu kizuri ni kwamba Maulid, wewe unaweza ukakosea alafu mimi nikakufutia kosa. Hicho ni kitu ambacho huwa kinatokea.
Ndio. Ndio.
Mchezaji mwenzako anafanya kosa au mwingine unaenda kumfutia kosa. Kwa hiyo namna gani ambavyo mnapunguza makosa yenu. Ikitokea chance labda kwenye counter attack ama kuna kosa ambalo wamelifanya upande wa Algeria, namna gani ambavyo mnaweza mkalitumia ili kubaki kwenye mchezo kwa muda mrefu, ili mwisho wa dakika 90 kuna alama muwe mumeivuna. Lakini ikitokea labda tumepasuka, sasa hapa ndo itabidi tuangalie matokeo ya mwenzetu pia amekuwa namna gani.
Ndio. Ehe.
Naweza si, unajua Maulid, tunaweza tukapasuka alafu Uganda naye kule bwana na Niger ngoma ikamalizika sare, sisi tumeenda.
Ehe. Mhm.
Ama Uganda wakapigwa na sisi tukapigwa, e bwana sisi tumeenda.
Mhm. Mhm.
Lakini hapa option nzuri sio hiyo ya kuangalia matokeo ya Niger na Uganda.
Mhm.
Option nzuri ni kwamba sisi biashara yetu tunaimaliza vipi dhidi ya Algeria.
Mahesabu ya Nasri bwana.
Yaani sisi biashara yetu tunaimaliza dhidi ya Algeria.
Vipi na Algeria? Tukivuna alama tunaenda moja kwa moja, wala haina haja ya kuangalia matokeo mengine.
Mm. Mhm.
Lakini sasa ikitokea tumepasuka, sasa hapa ndo tutaangalia biashara ya Uganda na Nigeria imemalizaje. Ikitokea huko Uganda wamesare ama wamefungwa, sisi hata tukipasuka AFCON tupo.
Mm. Ndio.
Nafikiri leo itakuwa ni bato ya kujaribu kupandisha jiwe kubwa kwenye mlima. Inawezekana sana. Inawezekana sana, lakini ni ngumu. Kwa maana inabidi juu ya ule uwezo wa kimchezo.
Yaani inawezekana lakini ni ngumu.
Ni ngumu, of course.
Ehe. Eh.
Inawezekana lakini ni ngumu kwa sababu juu ya ule uwezo ambao wachezaji wanao inabidi pia ipatikane juhudi na kujitoa. Yaani ugumu unakuja na kwamba inabidi juu ya kwamba ule uwezo mlionao kwenu nyinyi sasa kinachoweza kuwafanya mkavuka mstari wa mwisho, inabidi sasa ipatikane juhudi na kujitoa zaidi, kwa sababu uwezo wenu ukilinganisha na mpinzani wenu bado ni mdogo. Kwa ina maana inabidi mujazilizie kwa kuongeza hivyo vitu viwili. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri inabidi leo ikitokea nafasi yoyote inaanguka kusiwe na hiana kwenye kutumia. Najua sisi ni tunachanga.
Hii mechi inachezwa tarehe 7
Tarehe 7 kesho kutwa.
Tarehe 7.
Kesho kutwa.
No. Jamani.
Hii ngoma kesho kutwa tu, sio tarehe 4.
Leo tarehe 4.
Hii ngoma kesho kutwa.
Kwa hiyo ni siku 3 zimesalia.
Nafikiri
Yaani hii ngoma hii wala haisubiri kukuche, ni kesho kutwa.
Ni kesho kutwa tu.
yani kusiwe na hiana kwenye matumizi ya nafasi, japo nafasi mara nyingi sana huwa hatuzitumii vizuri, lakini inabidi kusiwe na hiana kiukweli.
Ndio.
Yani ikitokea hayo maradhi inabidi yasiwepo kabisa.
Mhm.
Lakini pia ustadi kwenye kuzuia inabidi uwe ni mkubwa sana. Na nafikiri pia kikosi ambacho kimeteuliwa hasa kwenye eneo la ulinzi, wachezaji ambao wamechukuliwa kwa kiasi kikubwa sana wanaakisi hicho kitu, wanaweza wakakupa ustadi mkubwa kwenye kuzuia. Lakini mwisho wa siku makosa pia yapunguzwe kama ambavyo amesema Nasri. Yani jua kwamba mtazuia pia, lakini kwa sababu mpinzani unaamini atakuwa anaweka pressure kwenu kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio tunarudi.